Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson, Mama mjane na wanafamilia wote, waheshimiwa mawaziri mliopo, waheshimiwa makatibu wakuu, viongozi wetu wote wa dini, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu waombolezaji wenzangu, itifaki ikiwa imezingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, maafisa, askari wote wa vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tunapenda nasi kutoa salamu zetu za pole kwa wanafamilia na kwa masikitiko makubwa kwa kuondokewa na mpendwa wetu, kiongozi wetu. Sisi wakuu wa vyombo tulikuwa karibu sana na Balozi Kijazi. Yeye kama katibu mkuu kiongozi alikuwa pia ni katibu wa Baraza la Usalama la Taifa, na sisi kama viongozi wa vyombo tulikuwa ni sehemu ya wajumbe wa baraza hilo. Lakini kabla ajenda hazijajadiliwa kwenye Baraza la Usalama, ni lazima zichambuliwe na secretariat ambayo yeye alikuwa ni mwenyekiti wetu. Kwa hiyo tulikuwa karibu sana na yeye katika kuratibu masuala yote ya kiusalama wa nchi, na alikuwa mahiri wa kuongoza kwa upole, kwa unyenyekevu, lakini kwa weledi mkubwa sana. Na sisi tulinufaika kwa kweli kwa kuishi kwake hapa duniani. Tumenufaika kwa kuishi kwake, kwa busara zake, pengine ni tofauti na kuwepo tu hapa duniani. Sisi tunaishi maisha yetu vile vile yametugusa, kwamba kwa unyenyekevu aliokuwa nao ameibua hisia fulani fulani miongoni mwetu, ni namna gani na sisi tunaweza tukapata utashi wa namna hiyo, weledi wa namna hiyo. Pengine tuliobaki sasa tutafakari nasi, tunaishi au tunakuwepo? Tunaendelea kuwasihi tumfuate matendo yake aliyokuwa anayafanya hapa duniani. Tunaamini huko alikoenda sasa amekuwa mwombezi wetu, na sisi tuendelee kumwombea ili aweze kuishi na malaika watakatifu walioko mbinguni. Raha ya milele umpe e Bwana. Roho ya Balozi Kijazi ipate rehema kwa Mungu, pumzike kwa amani. Asanteni sana.
Nakuomba mtendaji mkuu wa mahakama nawe uje kutoa salamu fupi kwa niaba ya mhimili.